Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuisubscribe channel hii, lakini asante kwa wewe ambaye unaendelea kushare nasi comment yako kuhusiana na taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Asante pia kwa wewe ambaye basi ndio kwa mara yako ya kwanza kabisa unaitembelea channel hii, basi nikusihi gusa alama ya subscribe ambayo itakufanya wewe uwe mwanafamilia na uendelee kuhabarika na taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lakini kubwa na la zaidi, hakikisha basi unaendelea kushare channel hii ili na wengine waendelee kuhabarika na kunufaika na taarifa zetu zote za kimichezo ambazo tunaendelea kuziweka hapa kila siku. Lakini kubwa na la zaidi leo ikiwa ni Septemba 27 mwaka 2022, basi ni wakati wa kukujuza magazeti katika Jumanne ya hii leo, ikiwa ni asubuhi nzuri. Magazeti yameandika nini katika vichwa mbalimbali, alafu itoe fursa kwa wewe kudondoka katika banda la magazeti uweze kuokota la kwako ambalo litakata kiu yako ya kimichezo na burudani katika taarifa hizi ambazo tunakujuza kwa uchache zaidi. Basi gazeti la kwanza ambalo tuanza nalo hapa Jumanne ya hii leo ni gazeti la Sport Extra. Jumanne ya hii leo ni uhondo mtupu, na gazeti hili likiandika kwa habari kubwa kabisa hapa. Habari picha kwanza inamuonesha Profesa Nasreden Nabi, kocha huyu mkuu wa klabu ya Yanga. Lakini habari katika maandishi inaonesha, inaandika mtapigwa tu, Nabi awaingiza chaka wa Sudan. Mtapigwa tu, Nabi awaingiza chaka wa Sudan. Habari picha ikimuonesha Nabi akitoa maelekezo katika uwanja wa mazoezi. Lakini Ibenge ashtuka aipeleka timu DR Congo. Ibenge ashtuka aipeleka timu DR Congo. Ni habari hiyo ambayo inaonekana hapa. Lakini Kisinda Aziz Ki wampa jeuri Nabi. Kisinda Aziz Ki wampa jeuri Nabi. Kwa kivipi? Basi soma kwa undani zaidi taarifa hii katika gazeti la Sport Extra. Katika taarifa nyingine, Waarabu wamzuia Ibenge Simba. Waarabu wamzuia Ibenge Simba. Kumbuka pia kocha huyu wa Al Hilal Florent Ibenge alikuwa basi miongoni mwa makocha ambao wanahusishwa kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kivipi wamemzuia? Kamata gazeti la Sport Extra. Azam wamejipanga kinoma. Azam wamejipanga kinoma ni habari nyingine ambayo inaonekana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Sport Extra. Lakini Mgunda ajilipua Simba, awafungukia Joash Onyango kwa Tara. Mgunda ajilipua Simba, awafungukia Joash Onyango pamoja na Mohamed Ouattara. Kuhusu nini? Tazama kwa undani zaidi. Jesus ni bora kuliko Haaland. Jesus ni bora kuliko Haaland. Ni habari pia hiyo ya kimataifa ikiwaonyesha hapa nyota wa EPL Gabriel Jesus wa Arsenal akitajwa kama ni bora kuliko Erling Haaland wa Manchester City. Kamata kwa undani zaidi ufahamu ubora huu wanatofautianaje viwango katika gazeti hili la Sport Extra basi kwa siku ya leo. Tukiachana gazeti hilo, tutazame gazeti lingine na ni gazeti la Mwana Sport. Gazeti la Mwana Sport, kata kiu yako ya michezo na burudani Jumanne ya hii leo. Gazeti hili linaandika vipi? Mayele Hilal lazima wafe. Mayele asema Hilal lazima wafe. Atua Mwanaspoti asema anawajua nje ndani. Mayele anasema kwamba anawajua Al Hilal nje ndani, kwa hiyo anasema lazima wafe. Katika habari picha hapa pia ikimuonesha Fiston Kalala Mayele basi akiwa katika mazungumzo na namna ambavyo basi anaweza kuzungumzia mchezo wao dhidi ya Al Hilal utakaofanyika Oktoba mwaka huu. Lakini kila mchezaji wa Yanga kwa nafasi yake pamoja na uongozi wetu, anasema tumejipanga kuwakabili Hilal. Kwa hiyo wamejiandaa vyema kila mchezaji pamoja na viongozi kuwakabili Hilal. Lakini Phiri awachana wapya Simba, Mgunda atoa neno, atamba na mastaa. Phiri awachana wapya Simba, Mgunda atoa neno, atambia mastaa. Habari picha pia hapa ikimuonesha Moses Phiri, nyota wa klabu ya Simba. Lakini kwa nini amewachana wenzie? Basi kamata taarifa hii kwa undani zaidi katika gazeti la Mwana Sport ili uweze kuisoma taarifa hii. Azam FC yaifuata Prisons kitajiri. Azam FC yaifuata Prisons kitajiri. Lakini Stars ni pale pale usiku. Stars ni pale pale usiku. Mechi ya awali Stars walishinda bao 1-0, na mechi ambayo wataicheza tena hii leo Jumanne ni mechi dhidi ya Libya na Tanzania ambapo itachezwa saa 2 kamili usiku.
katika uwanja wa Libya. Kwa hiyo mambo ni bulbul katika hilo. Basi moja kwa moja kamata gazeti la Mwana Sport usome kwa undani zaidi. Gazeti la Majira kimichezo linaandikaje? Mgunda kusuka safu ya ulinzi Simba kuikabili Di Agosto. Mgunda kusuka safu ya ulinzi Simba kuikabili Di Agosto, awafuatilia ang'amua janja yao. Lakini Yanga yaapa kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa. Yanga yaapa kutua na kutinga makundi ligi ya mabingwa. Kamata gazeti la Majira kwa undani zaidi taarifa hii. Gazeti la Nipashe kimichezo linaandikaje? Mayele, Fiston na Faisal wampa kiburi Nabi. Mayele, Feitoto wampa jeuri Nabi. Arejea na kutupia wakishinda 4-0 mechi ya kirafiki. Kocha ataka tena 1-0. Arejea na kutupia wakishinda 4-0 mechi ya kirafiki, lakini kocha ataka tena moja kabla ya dash dash dash. Mgunda anasema naanza na Dodoma Jiji. Mgunda anasema naanza na Dodoma Jiji. Ni wakati pia huo kikosi cha Simba kikitarajia basi kucheza mchezo wa ligi kuu ya soka ya NBC dhidi ya Dodoma Jiji kabla ya kwenda kukutana na Primeiro de Agosto ya Angola kwenye mchezo unaofuata wa klabu bingwa barani Afrika. Lakini Man City yampa mkataba mnono Foden. Man City yampa mkataba mnono Phil Foden. Ni habari pia ambayo utaisoma katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kimichezo zaidi. Achana gazeti hilo, gazeti la Jamvi la Habari kimichezo linaandikaje? Mgunda sijapata mtu sahihi wa kuanza katika kikosi. Mgunda anasema sijapata mtu sahihi wa kuanza katika kikosi cha kwanza. Ni kwa nini hajapata? Tazama kwa undani zaidi. Na katika habari picha ikimuonesha Pep Guardiola mnene huyu Juma Mgunda akiwa sambamba na kikosi chake hapo na namna ambavyo bado anatafuta first 11 ambayo atakuwa akiitumia moja kwa moja. Lakini Al Hilal yapiga kambi DR Congo. Al Hilal yapiga kambi DR Congo. Aussems Uchebe kurejea Simba iwe hivyo. Aussems Uchebe kurejea Simba iwe hivyo ni taarifa pia ambayo inahusisha basi aliyekuwa kocha wa klabu ya Simba hapo zamani Patrick Aussems akitajwa tena kurejea kunako wekundu hao wa Msimbazi. Je, itakuwaje? Soma kwa undani zaidi katika gazeti la Jamvi la Habari Sport taarifa hizi. Lakini gazeti la Habari Leo kimichezo linaandikaje? Under 23 yaifuata Nigeria AFCON. Under 23 yaifuata Niger AFCON ni taarifa ambayo inahusisha basi timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 23 wakishinda siku ya jana na kufuzu AFCON na sasa watakutana na Niger. Lakini Mkwasa nitaivunja rekodi ya Yanga. Mkwasa anasema nitaivunja rekodi ya Yanga. Na ni kocha huyo wa klabu ya Ruvu Shooting Charles Boniface Mkwasa akitamba kuivunja rekodi ya Yanga pindi watakapokutana katika mchezo unaofuata wa ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC. Mgunda afichua kinachoinogesha Simba. Mgunda afichua kinachoinogesha Simba. Kamata kwa undani zaidi gazeti la Habari Leo. Lakini Kipchoge avunja rekodi ya dunia Berlin, kurasa wa 22 Habari Leo. Kipchoge avunja rekodi ya dunia Berlin. Ni mwanariadha huyu maarufu wa Kenya akivunja rekodi ambayo aliiweka mwenyewe na sasa ameivunja tena mwenyewe. Lakini gazeti la Uhuru ukweli daima kimichezo linaandikaje? Tanzania yasonga mbele fainali ya AFCON. Tanzania yasonga mbele fainali AFCON. Ni vijana hawa chini ya umri wa miaka 23 wakifuzu basi baada ya kuitandika Sudani Kusini kwa mabao 3-3. Lakini Simba yaifanyia umafia Di Agosto. Simba yaifanyia umafia Di Agosto. Taarifa pia hii utaisoma kwa undani zaidi gazeti la Uhuru ukweli daima. Mbeya Kwanza ya tamba. Mbeya Kwanza ya tamba kuhusu nini? Soma tena kwa undani zaidi taarifa hii. Lakini tukimaliza na gazeti la Raia Mwema kimichezo zaidi hii leo linaandika Yanga Al Hilal wavutiana kasi. Yanga Al Hilal wavutiana kasi, Jangwani waapa kutinga makundi. Yanga Al Hilal wavutiana kasi Jangwani waapa kutinga makundi. Lakini draw ya Chani kufanyika karibuni. Draw ya Chani kufanyika karibuni. Simba hawapoi, Mgunda kuwavutia kasi wa Angola.
Mgunda kuwavutia kasi wa Angola. Soma kwa undani zaidi taarifa hii. Lakini Uganda yaifunga Tanzania 4-2. Uganda yaifunga Tanzania 4-2 ni habari pia inaonekana katika ukurasa wa 18 katika gazeti hili la Raia Mwema kimichezo zaidi Jumanne ya leo ya Septemba 27, na ndo gazeti la mwisho kukujuza kwa siku ya hii leo. Basi itoe fursa kwako kufika katika banda la magazeti ununue la kwako, alafu ukate kiu yako ya kimichezo kwa taarifa hizi mbalimbali ambazo utazisoma kwa undani zaidi. Kufikia hapa basi tufike tamati kwa siku hii leo. Hakikisha tu unaendelea kusubscribe channel hii, endelea kuishare na wengine ili waendelee kuhabarika na taarifa hizi za mbalimbali za michezo na burudani. Hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.